Wangapi wamechangamka? Wangapi wamechangamka? Bwana Yesu asifiwe. Sina muda wa kumaliza, nataka niingie kwa neno. Baada ya neno nitakaribisha familia na vipindi ambavyo vimesalia. Bwana Yesu asifiwe. Muda ni mchache na mvua imefika. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze kuhusu hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa Ibrania 9:25 ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Mtu wekewa kuishi mara moja na baada ya kufa ni nini? Sema hukumu. Wakati unakata roho immediately, hapo ndipo hukumu inaanza. Wakati uko mzima hivi, tubu dhambi zako, geuka, ingia katika kutubu ndani ya moyo wako, ili unapolala ulale ukiwa msafi. Piga Bwana Yesu makofi. Watu wengi wanaposikia neno kifo wanaanza kubabaika na kuchanganyikiwa, maana neno kifo ni hii, mwili na roho zinatengana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na roho zinafanya nini? Yaani maana yake imani pasipo matendo imekufa. Ndio maana mwili pasipo roho ndio maana yake nimeingia moja kwa moja kwa maandiko. Mimi huwa sijipangi hivyo. Roho Mungu ananipanga direct kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoona mwili wa mwenda zake pale, ile ni mwili wa mwenda zake, yaani mwili wa marehemu. Swali nauliza, huyo marehemu ni nani? Mwili wa marehemu ni nani? Marehemu ni nani? Na ile ni mwili wa, maana yake hayuko na sisi pamoja. Thibitisha kwenye maandiko Ibrania 12:7, maandiko inasema hivi, nayo mavumbi huirudia nchi na roho humrudia Mungu aliyeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wachanga kule la kudanganya sisi, mtu akikufa sija naenda China anageuka geuka, sija naenda India anageuka ng'ombe. Christmas imekungoja kuwa tu ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kifo ni nini kanisa? Hata kama hutaki kusema, unakata roho pap, unahukumiwa. Hukumu inaanza hapo na hapo. Piga Bwana Yesu makofi. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba kulingana na matendo yako ndiyo utakayehukumiwa. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Luka 16:22, msomaji. Hiyo ni hadithi kuhusu Lazaro na tajiri. Sema Lazaro na tajiri. Lazaro alikuwa maskini na tajiri alikuwa anakula, na yule maskini anaokota makombo akila, na yule tajiri anasikia tu raha. Wakati walipokufa, tajiri akachukuliwa moja kwa moja, sema moja kwa moja, mpaka kuzimu. Na Lazaro alipokata roho pia alichukuliwa moja kwa moja mpaka kifuani mwa Ibrahimu, ndio inaitwa paradiso. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sijaleta hapa nyota, nimeleta neno. Bwana Yesu, ambie jirani yako, sijaleta hapa nyota, nimeleta neno. Wakati mhubiri anahubiri neno, wekaga akili yako on, sio off. Ndio maana yake saa zingine unachanganyikiwa tu. Ukiambiwa simama, wewe ndio unachukua kukaa. Wekaga akili on ukiwa darasani ili upite mtihani. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu ni ya maana sana. Watu hawezi kaa hivyo maongea alafu neno la Mungu la mwisho. Hiyo haiwezekani. Lazima tumtetee Yesu. Piga Bwana Yesu makofi. Piga Bwana Yesu makofi hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee.
Luka 16 kuanzia 19 inasema, Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Weka akili yako on. Akasema, ndiyo, soma mfululizo. Ndio.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. 21. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Yule mtu aliyetenda maovu tunaelezwa waziwazi kwenye maandiko, sema waziwazi, yaani peupe peupe, pasipo kufichwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokata roho kuzimuni. Kuzimu ni waiting room ya mwanadamu aliyetenda maneno, anatangulia hapo kuhukumiwa, yaani mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na yule aliyekufa kitenda mema anaingia kwa another waiting room ambayo inaitwa paradiso ama peponi. Sasa jiulize, ukifa na tabia yako mbaya utaenda wapi? Jijazie tu, maana huwezi pingana na maandiko, hata utaingia mbinguni direct. Eh? Kwani mbinguni hata choo ya ushago inakuanga na mlanga gunia, huwezi ingia tu fua. Mpaka ufuate process. Ukifika pale kwenye mlango unafanya ukisikia jamaa ndani, tulia. Unaweza ingia ukapata mtu amekunja uso kama kiatu ya jeshi. Haleluya. Mbinguni kuna utaratibu wake. Ambia jirani yako, mbinguni kuna utaratibu wake. Si ati kila muda akikufa weka mahali pema peponi, weka mahali pema peponi, alikuwa mwizi peponi, alikuwa jambazi peponi, mchawi peponi. Hii haiwezekani. Mtu akisha kata roho, uhusiano yetu na walio hai imeisha. Sema imeisha. Sema imeisha. Haleluya. Sasa la tajiri akiwa motoni anateseka, akainua macho yake akamtazama Lazaro anafarijiwa na Ibrahimu, naye akatuma habari, hebu mtume Lazaro akachovye maji kwenye ncha ya kidole aweke katika ulimi wangu, maana ninaumia. Tuachege kierere wakati mtu amekufa, tunaanza kufojifoji mambo yetu. Usomeke Biblia saa zingine. Unashinda kwa gazeti kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa FB kuanzia usiku wote mpaka asubuhi, lakini Bible hata dakika 5 unashindwa. Simu ya 40,000, Bible 1000 hata una. Hapo unasikianga mtu ako na akili yenye hakuna akili. Nunua Bible hata kama 5, moja jikoni, moja kwenye gari kama ubarikiwa gari, moja pale kwenye kikapu ya kwenda sokoni, moja kwenye sitting room, moja kwenye bedroom. Yaani ukipiga kona unakutana na neno, ukirudi reverse neno. Piga Bwana Yesu makofi. Mtu anapokufa hukumu inaanza immediately. Umeua watu na hujatubu, siku ambayo utakufa hukumu inaanza hapo na hapo. Tuache hii upuzi ati leo ukienda mbinguni tupandie ndizi. Kwani kuna eka ngapi huko? Uliweka eka ngapi huko? Nani akakwambia mbinguni kuna udongo, kuna tingatinga ya kulima? Bwana Yesu asifiwe. Someni maandiko ili msiwe wapumbavu. Haleluya. Maana ya neno pumbavu ni mtu ambaye anajifanya anajua na hajui. Hiyo ndio maandiko inasema ni na muda akikuita mjinga usikasirike. Maana mjinga ni hii, haujui, kuwa tayari ufunzwe. Maana umeishi tu maisha kutusiwa tu, nena kukupea moyo ubadilike, wewe unaona tu ni matusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema wazi, ukifa unaingia kwa waiting room na dhambi zako, unaanza kuteswa. Ndio ukitoka hapo kuna waiting room nyingine ya mwisho. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 anzia mstari wa 10. Tega sikio lako, mimi niko namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe changamka haraka.
Ufunuo wa Yohana 20 kuanzia 10.
Ndio. Ndio.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo.
Hey. Hey. Ndio. Hapo ndipo shetani aliyefungwa pale Jehanamu, yani kuzimu, ataondolewa na walioasi pamoja naye, na watapelekwa katika ziwa la moto liwakalo kiberiti.
Nao watateswa.
Umeona ile kuzimu, yani jehanamu, ni mahali unateswa kwa muda ndio uende tena kwa another part ya mwisho, yani mateso ya milele katika ziwa la moto. Enda nyumbani ukijua hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mvuta sigara, mvuta bangi, wewe siku yako ikifika kama hujatubu, maandiko inasema wazi, wewe unaenda jikoni, yani ile waiting room. Kwanza wanakuona kama uko kama unajua kulia vizuri, wanaongeza moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu anapotoka jehanamu anaenda kwenye ziwa la moto. Usiunganishe maneno haya mawili ya kwamba yananena kitu kimoja. Ndio maana yake unaendanga kanisani, we kazi yako ndio kupiga tu makofi, tupiga makofi, tunapiga, tutoe sadaka, tunatoa, tuende na amani, tunaenda. Na hata hujui neno. Ulizanga mchungaji maswali sijaelewa. Nifundishe nipate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea kusoma.
11 inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ndio. Ndio. Fululiza.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa uelewe kuna vitabu viwili, moja ya uzima na moja ya moto ya milele, yaani ziwa la moto la milele. Iwapo ukisikia habari kitabu ya kwanza imesomwa na ikafungwa na jina lako hujasikia, hapana ulizia, jijazie huko kwa kitabu ya next. Piga Bwana Yesu makofi. Ukisikia fulani fulani na jina lako hujasikia hapo, wewe kujipeleka motoni polepole kama hujasukumwa. Pala hakuna kuhongana, hakuna kujuana, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mhubiri, nilikuwa nasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, shindano ni chungu, lakini baadaye mgonjwa ataambia daktari nimepona, na kumshukuru kwa kuku kubwa. Si wakati unadungwa shindano si unalia? Alafu baada ya kupona unafurahi? So neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni shindano. Watu wanapenda injili ambayo inawafariji, injili ambayo wanageuza kama burudani, lakini injili ambayo inawachoma hawataki. Wakati mitume wa Yesu walikuwa wanahubiri injili, wale watu wakachomwa mioyo yao, wakalia wakasema tufanyeje? Na wakajibiwa ya kwamba mwaminini Bwana Yesu nanyi mtaokoka, mwaminini Bwana Yesu nanyi mtapokea msamaha wa dhambi, kisha mtabatizwa. Haleluya. Mimi sitakubembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakaa mbinguni, mimi nakaa Busia. Sijui wewe unakaa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekutana tu hapa na Mungu amekuleta vizuri ukutane na hili neno la Kristo. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hebu malizia kitabu hicho cha mwisho ni
13 inasema, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
ndio. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Safi.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Ehe.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Umesikia tofauti ya ziwa na jehanamu? Jehanamu ikatupwa na mauti kwenye ziwa la moto ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapomalizia 21:8 kitabu cha Ufunuo hapo hapo.
Ufunuo 21:8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote,
Ndiyo, bali waoga, wasiomwamini Yesu, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, unasikia, na waongo wote.
sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Endelea. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto la Kusema maana unajua unaenda huko, usiposema utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndiyo hukumu Mungu ataleta kwa mwanadamu usipobadilika. Na waongo wote, manabii waongo wote, mitume waongo wote, wainjilisti waongo wote, wanakwaya waongo wote, makao yao ni kwenye ziwa la moto ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona hii Biblia sio ya Mungu, andika yako, weke jukwaa uhubiri.